Habari kubwa siku ya leo ni pamoja na kuagwa lakini pia kupewa heshima ya mwisho kwa marehemu wote ambao walifariki dunia mara baada ya kuporomoka kwa gorofa pale Kariakoo. Lakini pia sambamba na hilo kuna taarifa kumuhusu mwanadada mfanyabiashara kutoka jijini Dar es Salaam ambaye ni maarufu kwa jina la Niffer. Kutokana na tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, alimtaka mwanadada huyo kuripoti katika kituo cha polisi kutokana na yeye mwenyewe kuchukua hatua ya kuchangisha wananchi mbalimbali michango ya pesa kutokana na janga la Kariakoo kupitia mtandao wake wa Instagram. Tayari Niffer amesha posti video na kukiri amesharipoti katika kituo kikuu cha polisi jijini Dodoma akiwa ameambatanisha na daftari lenye orodha ya miamala iliyotumwa na wananchi kwa ajili ya kuchangia maafa ya Kariakoo kutokana na poromoko la gorofa lililotokea siku ya Jumamosi majira ya saa 3 na dakika 5 za asubuhi. Kupitia mtandao wa Instagram mwanadada Niffer ameandika ujumbe ufuatao, lakini pia ameambatanisha na video clip ambayo inaonyesha daftari la miamala kutoka kwenye kampuni mbili za simu, mitandao ya simu ambao ni Tigo pamoja na Vodacom. Ameandika "Nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo cha polisi Dodoma." Ameandika "Nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Hiyo yote ni miamala niliyotoa kwa Nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Hiyo yote ni miamala mliotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia mtu yoyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda nilioposti jana mpaka leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ya kampuni ya Tigo na Vodacom. It will all be well." Then kaandika asanteni. Huu ni ujumbe kutoka kwa Niffer. Lakini katika video hiyo pia kuna ujumbe mwingine ambao unasomeka kwamba nimefika kituo kikuu cha polisi Dodoma na hii ni miamala ya watu wote waliochangia sadaka yao jana na leo. Nimekabidhi na simu zangu pia zimechukuliwa kwa uchunguzi. Hivyo ndivyo ambavyo Niffer ameshare kupitia mtandao wa Instagram kutokana na tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapema leo alisema wale wote ambao wamewachangisha wananchi kutokana na maafa ya kuporomoka kwa gorofa la Kariakoo basi watachukuliwa hatua za kisheria kutokana na kujichukulia mamlaka wao wenyewe, kwa sababu kiserikali pia kuna utaratibu ambao upo kwa ajili ya kuwachangia au kwa ajili ya kutoa salamu za pole pamoja na rambirambi kwa wafiwa au wale wote ambao wamefikwa na maafa. Kwa hiyo hiyo ni kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niffer tayari ameitikia wito, lakini maoni yako ni nini kufuatia hiki ambacho Niffer kimemkuta? Pengine inaweza ikawa ni fundisho kwa watu wengine ambao wanapenda kujichukulia mambo ambayo yapo nje ya mamlaka yao. Hii inaweza ikawa ni fundisho pia, kwa sababu ukija hapo kwenye upande wa comments kwenye ukurasa wa Instagram wa Niffer kuna watu ambao wamekuja kucomment, lakini wengi wao wanaonekana kuguswa na hichi ambacho kinamkuta Niffer kwa sasa, akiwemo Cox dawa yao. Yeye ameandika da, hili nalo litapita. Mwingine ni huyu hapa ambaye ameandika Allah akufanyie wepesi, akuvue hili na jingine. Huyu pia ameandika hivyo. Wengine wamekuja ameandika Niffer nakuelewa sana tu, ulifanya kwa upendo mkubwa, niseme hili litapita inshallah, kwani nia yako ilikuwa njema kabisa. Hao wote wanaonekana wapo na Niffer bega kwa bega kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Maoni yako ni nini pia tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta na hii ni VOT Media. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo Tuachie sisi VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.